Ni lazima kama shemeji, mama mkwe na mashemeji, wakati wanataka usaidizi kutoka kwa kijana wao, ni lazima wapitie kwa mke?
Si lazima wapitie kwa mke.
Najua ndio kama deputy president.
Si lazima wapitie kwa mke, lakini itategemea labda mimi na mke wangu tumekuwa vipi, mawasiliano yetu yako vipi. Na wakati mwingine, Nancy, ni kitu ambacho kinakosekana. Mwanamume unapooa pia ni vizuri uweze kwanza kumkelisha mke wako na wazazi wako kwanza, ufanye introduction, alafu pia na wazazi wake pia uwaelezee namna ya jinsi gani ambavyo labda mtawasiliana. Wakati mwingine labda unaweza kunitafuta mimi juu ya jambo fulani ukanikosa, lakini si kwamba ukihitaji kitu fulani mimi siko ndio basi, huyu deputy president anaweza fanya. Kwa hiyo sidhani kama itakuwa sawa, aidha kama mama mkwe ama shemeji akitaka kitu kutoka kwangu lazima apitie kwa yule mke wangu. Hapana, kwa sababu mama mkwe, Nancy, wajua ni kama mamangu, hata si kama ni mamangu, Analizaa.
Mamako.
Kwa hiyo mimi nazungumza na mamangu. Kwa hiyo mamangu akiwa na shida si lazima apitie kwa mke wangu. Mimi inatosha nielezee ni shida gani, ni shida gani, ila tu labda isiwe shida ambayo labda wao kama familia yao wanaweza wakaitatua wao wenyewe, kwa sababu unajua kuna shida nyingine, Nancy, utakuja ulizwa sasa, mama, mbona umemwambia baba mkwe? Sisi wenyewe tulikuwa tunaweza solve hilo kesi. Kwa hiyo nikianza, sidhani kama ni sawa. Akihitaji usaidizi wowote, hata wa farasi, hata wa bei ya mafuta, si lazima apitie kwa mke wangu. Akipitia kwangu iko tu sawa. Kama nina uwezo nitamsaidia.